A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu watizamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku al-ikhlasa na aturuzuku nia zetu ziwe nia ambazo zinamridhisha na amali yetu ambayo amali inakubalika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyozungumza katika mada zilizopita na kadhalika, insha Allah nitazungumza katika mada ambazo zitafuatia kuwa mitihani ya duniani upambane nayo na imani yako juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe una ikhlas. Jitahidi sana. Ikhlas maana yake amali yako utaifanya, usiwe katika nafsi yako unataka sifa za watu au umeifanya ajili ya mtu, lakini unaifanya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna time ambayo itakuja watu watakusifu au watu wengine watakukosoa au watu wengine watakusengenya. Yote hayo yasikutingishe wewe. Mazala umejitahidi kufanya amali yako lillahi subhanahu wa ta'ala, basi yawache malipo yaje kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kujifundisha vipi kuifanya amali kama inavyotakiwa na itekeleze amali kwa nia nzuri na mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika mada walikuwa nasi. Walikuwa nasi katika enzi yetu, wameishi na sisi na tumeenda nao, tumerudi nao. Wameishi kwa ucha Mungu na Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia kupata husna al-khatima kwa dhahiri, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukutane nao peponi. Kijana wetu leo anaitwa Idris. Niliwahi kumzungumzia kwa ufupi huku na huku, lakini leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutajitahidi katika dakika hizi kumzungumzia nani Idris. Idris ni kijana ambayo kakulia sehemu moja hapa inaitwa Nakhal hapa nchini Omani. Kawa alivyo fikia umri wa kuweza yeye kuingia katika amali za da'wa, basi toka udogo wake hule kajitahidi sana asipitwe na darsa, kukaa na mashekhe, na Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia hakadha paka akawa mwalimu. Na kitu ambacho Idris alikuwa anakifanya cha ajabu, kuwa hakujiona yeye ni mtu wa kushika dini, akawa na wasengenya vijana ambayo wanakosea katika kumfata Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo hali ya watu wengi, hata waliokuwa wanaonekana kwa dhahiri ni wacha Mungu au watangazaji ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataka kusema umeona leo vijana wapo vipi, sijui vipi, basi nikaa kuzungumza, lakini amali au vitendo vya kuwaokoa hawa yani haipo, isipokuwa illa man rahima Allah subhanahu wa ta'ala. Idris akaona kuwa siwezi nikabadilisha mazingira ya vijana ikiwa sikuenda nao na sikutoka nao na sikuishi nayo. Kwa hivyo akaamua Idris awe anacheza mpira, anacheza nao, na katika yani kabla ya kuanza kucheza mpira, katika kila siku ambazo walikuwa anacheza, alikuwa anasimama na vijana, anawapa mawaidha fupi sana, kwa sababu pale ukikaa kwa hapa mawaidha refu hamna mtu atakuja siku ya pili. Akawa anawafundisha kwa sababu ndio time ya kuwakusanya vijana. Basi akawa anazungumzia mavazi ambayo wanatakiwa watu vijana katika kucheza mpira kuyavaa, isiwe ni juu ya magoti. Na akawa yani anatumia dakika kama 3 mpaka 4, ikizidi sana dakika 5, anawazungumzisha kadha, alafu anacheza nao. Subhanallah, wale vijana wakawa subhanallah wanakubali ile dawa. Wengine wakabadilisha mavazi yao kabisa, hata ile kutukanana katika uwanjani ikaisha, ile hamasa ambayo mpaka saa ingine wanadundana mangumi ikaisha. Ikawa watu wanakuja, vijana wanakuja mpirani, wanapenda sana kucheza mpira ule pamoja na huyu mtawa. Kwa sababu watu wengine mtawa anacheza mpira, anacheza mpira, kwani mpira ni haramu ukiwa unaitumia katika kuongeza liaka yako au nguvu zako ambayo wewe unanuia kuwa nitazitumia katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala au kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mpira si haramu isipokuwa tena ukivuka mpaka katika kuupenda mpaka ukawa unafuatilia timu ambayo hazikuhusu wala hazina uhusiano na bibi wala na babu, na ukapoteza sala au vitendo vingi vya dini ajili ya kufuatilia timu hizo. Huyu kijana kadhalika alikuwa anawatoa hawa vijana, Idris alikuwa anawatoa hawa vijana katika picnic, na hiyo picnic alikuwa anawafundisha mambo mengi. Kuna pamoja na kuacha vijana waenjoy katika mishkaki, kuogelea, mashindano hakadha. Yani alikuwa analeta dozi za dini pole pole. Akasahihisha jambo ambalo linatokea mara nyingi nchini kwetu sisi Omani, bal hata sehemu nyingi Afrika. Utakuta mtu anaingia dukani kaona tunda fulani au tuseme zabibu, anaonja lile zabibu bila kuomba ruhusa ya muuzaji. Basi akasema hii ni haramu, na hauwezi ukaingia dukani ukaonja kitu bila kumwomba ruhusa mwene muhusika, kwa sababu nadhani hata wewe ungekuwa ndio muuzaji au wewe ndio muhusika hutaridhika. Watu wote wataingia wanaonja onja, alafu wengine hawanunue hakadha. Almuhim, Idris akafanya mambo mengi kubadilisha mazingira ambayo walikuwa yanapingana na dini. Alhamdulillah, kwa dozi na subra, na hali ni kijana kidogo mdogo, yani hakufika hata miaka 30 na kitu, lakini kafanya mengi. Kuna siku alikuwa katoka na mke wake, kakaa hivi kwenye gari akasema, natamania nipe ne. Kuna siku alitoka yeye na mke wake kwenye gari, na kwenye gari hivi akakaa hivi akasema, natamania nife shahid. Subhanallah, afe shahidi katika nchi ambayo haina vita, haina amani, vipi tatokea hivyo? Lakini kwa sababu kaliomba hilo jambo kwa ukweli katika nafsi yake, subhanallah, haikupita wiki moja toka alivyoomba hilo jambo au alilitamania, alikuwa Idris yupo ofisini kwake, subhanallah, akaingia jamaa ni katika walimu ambayo alikuwa anajulikana ni mtu ambayo na amali mbaya sana, alikuwa anasafiri masafara ya zinaa. Basi akaja kufukuzwa. Sasa ile hasira aliyoipata, alikuja na bunduki akaingia katika idara ya walimu pale Omani, sehemu moja, akaingia akawa anafungua ofisi anapiga tu risasi, na katika watu ambao aliwapiga ilikuwa ni Idris, Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasia. Basi akapiga piga akatoroka, na yeye kadhalika akapata jaza yake polisi, na wenyewe akampiga risasi akauawa yule. Sasa ulivyokuja watu kuwaokoa wale waliopata jeraha au wajeruhi, wakamkuta Idris kapigwa risasi kama 4, lakini subhanallah anasoma Qur'ani kwa utulivu sana, utafikiri mtu yupo katika akili zake na afya yake timamu sana. Subhanallah alazim. Yani wakaja Mbeba wa ili yani paka zije ambulance na nini. Idrisa yupo katika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kasoma mpaka ilivyofika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakata roho, kaondoka duniani. Kabla ya wiki tu katamania afe shahid, na subhanallah kaja kupata shahada katika njia ambayo hauwezi kabisa wewe ukaitegemea itokee hapa nchini kwetu Omani, nchi ya amani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendeleze amani. Katika amali zake za mwisho, subhanallah, katika kijiji chake au wilaya yake Nakhal alipolelewa kule, alikuwa anajenga sehemu ya kukosha maiti. Alikuwa anakusanya mchango ili wajenge sehemu ambayo wanastiriwa maiti katika kukoshwa, kwani watu walikuwa nakoshwa katika mifereji na aura zao zilikuwa zinaonekana. Sasa yeye akawa kachangisha pesa ili wajenge msikiti. Subhanallah, hiyo sehemu ya kukosha maiti imekuwa tayari, na mtu wa kwanza kukoshwa ni yeye Idris katika sehemu ile. Subhanallah alazim. Waliomkosha kadhalika wanasema ni kama vile tunakosha mtu yupo hai, ha? Shahid, damu yake bado inatoka, utafikiri mtu kapata jeraha saa ile ile. Subhanallah, harufu nzuri, yani uso watabasam na nur. Ndio mwisho ya wale waliokuwa wamefanya jitihada katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Leo mimi na wewe hatima yetu itakuwaje? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tumnyenyekee, tumuombe kwa ukweli hasa, tupate hatima ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na inaturidhisha, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila la khairi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.